Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nakutolea baibui.
Unaweza kuondoka.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Wewe ni nani? Na umefikaje huko?
Tulia kwanza. Nitakujibu maswali yako yote. Kaa kwanza.
Sitaki kuamini kwa kile nilichokuwa nakisikia na kuambiwa huko mtaani. Leo nashuhudia kwa macho yangu mawili. Umeamua kumleta na mwanamke humu ndani? Amiri, asante na kwa heri.
Dada, hapana.
Awe! Koma. Ishia hapo hapo. Sijakusemesha wewe. Tulia kama ulivyokuwa umetulia mwanzo.
Sonia, ungenipa walau dakika moja tu nikuelekeze kitu gani ambacho kimekuwa. Dakika moja tu. Dakika moja tu.
Usaliti huu unanitesa, marafiki na mapenzi yenu nyoka.
Ewe mbaya wewe, una hatari wewe. Yaani sikutarajia kabisa, yani. Sikutarajia kabisa kama utafanya kitu kama hichi.
Wewe usijali, nishakwambia nakupenda, nitafanya chochote ile kukufurahisha.
Mimi naelewa. Yaani mimi moa moa moa. Unapo natia Kiingereza sasa. Kiingereza hiyo.
Ehe, pikipiki kwapi?
Ongea taratibu kiasi hicho. Pikipiki nimeiacha kwa fundi Pancho huko. Si unamjua fundi Pancho? Nimeacha kwa fundi Pancho huko anaipiga mastika stika, masuala ya nini mastika stika ipendeze, kwa sababu hata akiona yule mjinga, sijui ndo CODE BRAND, sijui ndo Amiri Samola kwa Amiri nani, atajua mwenyewe. Sijui umeelewa. Nimeiacha kwa fundi pale, anaipiga piga mastika kwa fundi Pancho. Nimeona nimwachie fundi Pancho kwa sababu ningemwachia fundi Azizi angeichelewesha. Lakini japo fundi Pancho mwenyewe na matatizo yake, akishapiga vitu vyake vile, au siku mkuto umempelekea kazi alafu kuna mechi ya Simba, mwelewani kabisa. Lakini kwa leo naona kabisa ataitengeneza na nitaikuta. Sijui umenielewa?
Hiyo ndogo nakwambia. Jamaa alikuwa anatoka demu wa mtu. Kapigwa, kapigwa, kairudi hata kutembea hawezi.
Amiri huyo?
Huyo huyo.
Amiri huyu sijui ndo Amiri.
Yaani kaja pale nakwambia anachechemea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua. Yaani mimi nilikuwa najua. Yule Atoboi. Sijui umeelewa? Yule mgoni, yule mgoni. Mimi nilikuwa najua yule mgoni. Sijui
Bwana atajua mwaka huu wake.
Na marafiki waliofanya noma kukusaliti huku wanacheka.
Umependeza sana leo. Mavazi hayo bana, hapana. Unaonekana muonekano fulani hivi. Mimi nimekuletea zawadi. Unaweza kuotea?
Hamna, siwezi kuotea.
Kwa nini? Nataka uwe na mavazi hayo. Au niachie mimi.
Asante.
Kawaida.
Na vipi kuhusu wewe? Imekuwaje?
Mimi baada ya kukimbia nilikuta mlango wako upo wazi. Nikaamua niingie chumbani kwako ili kuyanusuru maisha yangu. Na baada ya muda nilisikia unafunga mlango. Lakini sikuwa na namna, nikaamua tu bora ninyamaze kimya.
Bado. Yaani sijajua ni kwa sababu gani alikuwa anakukimbiza.
Kama nilivyokuambia, mimi sio mkazi wa Dar es Salaam. Nimetokea mkoani. Baada ya mamangu na babangu kufariki, ndugu zangu walilazimisha kuolewa. Ndio maana nikaamua kukimbia. Baada ya kukutana na yule kaka, aliniahidi atanisaidia. Ndio kunipeleka nyumbani kwake.
Ah, sasa kama mtu anataka kukusaidia, inakuwaje unamkimbia?
Alionyesha kunitaka kimwili na mimi sikuwa tayari.
Pole sana. Na hii ndio dawa. Mtu ataahidi kukusaidia, kumbe anataka kujisaidia yeye kabla ya yeye kukusaidia.
Vipi kuhusu yule dada? Ni nani yako?
Ni msichana ambaye nishawahi kumtongoza. Ila kabla kunijibu, ananiambia kwamba angenipa muda wa kuweza kunichunguza. Imetokea ambayo nasema sio bahati nzuri wala sio bahati mbaya. Ndio ikatokea vile.
Na unafikiria nini kuhusu hiyo?
Hapana. Sijafikiria chochote na wala sitofanya chochote. Unajua ni kwa nini? Babu yangu ashawahi kuniambia kitu kimoja. Mtu asiyetaka kukupa nafasi ya kukusikiliza, basi muache amini kile ambacho anakiamini kukuhusu wewe. Kwa hiyo kile ndo ambacho anapaswa kukiamini.
Haya, sawa bwana.
Yeah.
Ila nashukuru kwa msaada wako.
Ah, kawaida.
Alafu shika hii simu.
Ya nini?
Wewe chukua tu. Mimi sasa hivi sina matumizi nayo. Kama unaweza kuuza au ukatumia kwa matumizi yako mengine, hamna shida. Chukua.
Kikweli simu imekuja wakati sahihi sana. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na mpango wa kuitafuta. Ila sitoiuza. Kwa sababu kuna jambo kubwa itaenda kunisaidia.
Jambo gani?
Mimi ni mwandishi. Yes, naandika story ambazo ni za filamu, lakini pia story za kusoma zile vitabu. Kwa hiyo nahisi kuna jambo kubwa inakwenda kunisaidia ambayo nilikuwa nahitaji simu. Alafu nikipata ya kwangu nitakurudishia.
Amna, wala usinirudishie, weka nayo tu.
Ah ah, lazima nikurudishie.
Amna, usinirudishie.
Amna. Lazima nitakurudishia bwana.
Usirudishe, wewe chukua.
Ah, nitakurudishia.
Haya.
Naona umeweka picha yako mwenyewe. E, na hii picha sitoitoa. Sababu ni mzuri sana ujue.